Nacheka sio kama napenda blaza, napenda na, yani nacheka sababu inaniuma. Zaidi huyu mtu kapata ajali zaidi ya nusu saa. Zaidi ya nusu saa yuko hapo barabarani. Hakuna gari, hakuna polisi. Sasa ndio polisi anafika hapa sasa hii. Na gari imegonga zaidi ya nusu saa, mtu yuko pale pale vile ilivyo. Mimi nafanya biashara hapa. Nimesimama hapa, akamtu anagongwa mimi namuona hapo. Sasa hivi ni zaidi ya dakika 45. Alikuwa anatembea kupandwa kule, gari inatokea huku. Gari inashuka chini inaenda stendi. Gari ilipokuwa inashuka ile yupo kule kule barabarani anashukia hivi. Akataka kugonga gari yule jamaa. Alafu kukosa ile gari, Noah. Ndo akamfuata yule jamaa kule. Kamgonga kaanguka akapita naye juu tena. Unaona? Hapo mpaka tumeenda kituoni kwa tunaongea tunaambiwa kuna mtu kagongwa kule. Hasa kama angekuwa mtu wa kupona, sasa angekuwa kashapelekwa hospitali kapata hata huduma ya kwanza. Lakini zaidi ya nusu saa ndo polisi anakuja sasa hii. Polisi amekuja, nyinyi mnamuona huyo hapo. Hamna ambulance, hamna nini, hamna nini. Lakini mtu akifanya si kaiba mfukoni wala kamata anapiga mtu marungu.
Yaani wakati huyu dereva akiwa anatokea hivi, ile gari ilishaanza kumkatalia kuanzia pale, na sio dereva. Ile gari imemkataa kuanzia kule akaileta hivi. Huyu jamaa alikuwa anapanda. Alikuwa ameshakaa upande wa kule kabisa kwenye nini, kwenye noa pembeni kule kabisa. Yule jamaa akamnyoshea kule kule. Baada ya kumgonga, yeye hakuangalia tena kinachoendelea, akaamua kufanyaje. Sasa ile tairi alimu kukanyaga, utapona kweli? Hawezi pona. Kwa hiyo ndo amefika pale akapaki gari, baada ya kupaki gari ndo akachukuliwa. Sasa pale hakuwa dereva kwa sababu gani? Yeye mwenyewe pale pale kabla hajachukuliwa akasema jamani, anaongea kwa kuthibitisha kwa sababu yeye sio dereva. Yeye amepewa tu afanyeje, ailete stendi. Ndo ikatokea bahati mbaya akafanyaje? Akagonga kwa kukusudia, na yeye sio dereva, kwa hiyo ilimkataa gari. Kosa liko, yani tukisema makosa yatabaki pale pale kwa yule jamaa, kwa sababu yeye moja hana leseni, mbili sio dereva. Alafu tatu, unapomkabidhi mtu chombo cha moto unatakiwa na wewe mwenyewe uangalie unayemkabidhi yukoje. Umeona? Sheria zote za barabarani anazijua. Sasa yule amemkabidhi tu na sio dereva. Kwa hivyo mbona kama vile hawezi kuvizoea. Naitwa Salvatore. Mimi ni Kibega.